Karibu tena katika siku nyingine njema na nzuri ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema atakuongoza katika halisia za maisha. Atakuongoza katika halisia za maisha. Andiko la ufunguzi ni kutoka katika Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 13 ambayo inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Haleluya. Somo zuri sana kuhusiana na Roho Mtakatifu. Amen. Mchungaji anaanza kusema Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Kweli maana yake ni uhalisia. Hivyo Roho Mtakatifu ni Roho wa uhalisia. Kuwa naye maishani mwako ni faida kuu sana, kwa sababu Yesu alisema atakuongoza katika uhalisia wote. Hiyo ni kazi yake. Maana hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, kukuongoza wewe na mimi katika uhalisia wote wa maisha. Tunaendelea kusema atakuongoza katika uhalisia wa hali yako, uhalisia wa familia yako, uhalisia wa kazi yako, fedha zako, maisha yako ya mbele au maisha yako yajayo, uhusiano wako na Mungu, uhalisia wa maisha yako makuu katika Kristo. Kumbuka yeye ndio anayejua kila kitu, sio? Biblia inaeleza ndani yake zimefichika hazina za hekima na maarifa, hazina zote za hekima na maarifa. Kwa hiyo uongozi wake ni wa kipekee, ni tofauti sana. Tunaendelea kusema muulize yeye, atakuonyesha siku zijazo, siku zijazo za mafanikio na ukuu wako, kutoka utukufu hadi utukufu. Zaidi ya hapo, atakuongoza na kukuelekeza uingie katika maisha hayo. Kwa hiyo sio tu atakuonyesha njia inayopasa kwenda, lakini pia atakusaidia. Unajua, unaweza kuwa unajua kitu lakini usiweze kukifanyia kazi ingawa unakijua. Lakini ina maana sio tu utakijua, lakini pia utaweza kukifanyia kazi. Amen. Anasema pamoja naye kamwe hauwezi kukosea njia yako ama kutembea gizani. Haleluya. Unaweza kumtumainia katika afya yako. Wakati mwingine Wakristo husafiri kutoka daktari hadi daktari wakijaribu kutafuta kujua kuhusu afya zao. Wengi wamefanywa watumwa na hofu ya majibu yatokanayo na dalili za ugonjwa. Oh, habari ya kuhuzunisha sana hiyo. Lakini mtume anasema mwamini Roho Mtakatifu, tayari anajua kila kitu kuhusu mwili wako. Uwepo wake ndani yako hukuweka katika afya kamilifu, akihakikisha hakuna udhaifu ama mapungufu yanatawala katika viungo au mifumo yako ya mwili. Oh, haleluya! Ukijua kweli hii, ukatembea katika uhalisi wa kweli hii, magonjwa yatakuwa historia katika maisha yako. Mchungaji anaendelea kusema, sasa Roho Mtakatifu kukuongoza haimaanishi hakutakuwa na changamoto. Haleluya! Lakini changamoto hizo hakika ni kwa ajili ya kupandishwa kwako au kwa ajili ya kuinuliwa kwako katika hatua nyingine bora na kuu ya utukufu zaidi kuliko ulivyokuwa kabla. Kusoma katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 4 mstari wa 17 inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kwa wingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia anasema mtu anaweza sema Roho Mtakatifu aliniambia nichukue kazi hii, lakini tangu nianze hii kazi imekuwa ni changamoto moja hadi nyingine. Mchungaji anasema tulia. Haleluya. Roho Mtakatifu huyo huyo anakuonyesha njia ya ushindi. Atakupa maono kwa mwongozo. Kwa maana kwamba atakupa namna ya kuelekea, atakufungua macho yako ya ndani kuelewa uelekeo gani utakuwa unakupasa kwenda. Kumbuka maneno ya Roho kupitia Mtume Paulo katika waraka kwanza wa Korinto sura 10 mstari wa 13 ambayo anasema Mungu ni mwaminifu ambaye pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa maana hakuna jaribu ambalo limempata mtu ambalo alikuwa hana uwezo ndani yake wa kulistahimili.
Tunaendelea kusema, kusoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 4 inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ni ufahamu wa tofauti ambao utakufanya uwe mshindi siku zote. Na pia ukisoma katika kitabu cha Isaya sura 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ni mtazamo wa tofauti sana kuhusiana na kile ambacho Roho Mtakatifu anaweza kufanya katika maisha yako. Ukimpa tu nafasi, ukimruhusu tu, Biblia inasema utashinda, utakuwa bora, utafurahia maisha. Amen. Basi naomba tufanye sala pamoja. Naomba unifuatishe. Sema, Baba mpendwa wa mbinguni, ninakushukuru kwa kipawa cha Roho Mtakatifu, mwalimu na mwongozo wangu. Kutokana na kuishi kwake ndani yangu, ninaongozwa, ninalindwa, ninahamasika kufanya uchaguzi sahihi na maamuzi sahihi. Oh, haleluya. Ananishauri kutokea ndani. Hivyo ninatembea katika usahihi na ufasaha wa Roho katika jina lake Yesu. Amina. Na maana kwa sababu Roho wa Mungu anakuongoza, hautafanya makosa kwenye maisha. Hautakuwa maisha ya kubahatisha, kwa sababu unao ufasaha na usahihi kutoka ndani yako, unao uongozi kutoka ndani. Haleluya. Basi unaweza kujifunza zaidi pia kuhusiana na somo la leo kwa kusoma mistari ifuatayo katika Zaburi sura 16 mstari wa 6 mpaka wa 7. Then kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18 na waraka kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 12. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.